السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، سيد الخلق أجمعين، سيد الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile baada ya kumsalia kipenzi chetu bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, twaregesha shukrani zetu za dhati kwa Mwenyezi Mungu aliyetuwafikia tukakutana hapa katika nyumba yake hii tukufu katika wakati huu wa ibada ya Ijumaa kwa lengo la kuweza kuitekeleza ibada hiyo. Kwa neema hii na neema nyinginezo, daima tusemeni alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha sisi waja wake kwa neema nyingi mbalimbali ambazo hatuwezi kuzijua idadi yake. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'an, alam tarau anna Allaha sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardh wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batinah wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala huda wala kitabin munir. Mwenyezi Mungu atuambia katika kipande cha aya hii, alam tarau anna Allaha sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ard, hamukuona nyinyi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewadhalilishia akawasakhirishia vilivyomo katika mbingu saba na vilivyomo katika ardhi saba? Hamuoni kwamba Mwenyezi Mungu amewasakhirishia? Ni vitu vingapi ambavyo viko katika ardhi Mwenyezi Mungu amevidhalilisha, viko kwa manufaa yenu na vyawasaidia na kuwatumikia? Na ni vingapi ambavyo viko katika anga pia vyawadhalilikia, vyawatumikia, Mwenyezi Mungu awasakhirishia? Mwenyezi Mungu atuuliza, hamuyaoni hayo? Kisha akaendelea kusema wa asbagha alaikum ni'amahu, na Mwenyezi Mungu akawaenezea neema zake, amezieneza kwenu, dhahiratan wa batina, neema zilizodhihiri na neema zilizofichika. Kuna neema za waziwazi kabisa, waona hii ni Mungu amenipa ni neema, Na kuna neema zingine zimefichika, haujazitambua wewe kwamba ni neema Mwenyezi Mungu amekupatia. Mwenyezi Mungu asema, hamuyaoni hayo? Mwenyezi Mungu amewasakhirishia yaliyoko mbinguni na ardhini, na akawaenezea neema zake za dhahir na za batin. Hapa Mwenyezi Mungu akazigawanya neema katika makundi mawili. Mwenyezi Mungu akagawanya kwamba kuna neema dhahira, neema zilizodhihiri ambazo we mwenyewe waziona, we mwenyewe wajua. Wangapi ambao kwamba leo hii hawana mikono, wangapi hawana macho, wangapi hawana miguu. Mimi nina mikono, mimi nina macho, mimi nina miguu. Hizi ni neema ambazo ziko dhahiri kabisa. Ukimuona ambaye hana, wewe washukuru Mungu kwamba unayo. Na kuna neema Mwenyezi Mungu amezificha, hizo wenye kuzijua kwamba ni neema ni wachache sana. Uchukue glasi ya maji uinwe na usikie ladha ya yale maji. Ni wachache ambao hutambua kwamba wewe kunwa maji na ukaisikia ile testi ya maji ni neema ya Mungu. Wako ambao hunwa maji lakini hasikii kwamba yuanwa maji, amepoteza ladha kabisa kwenye ulimi wake. Ni wangapi ambao kwamba watambua kwamba kukigusa kitu namna hii na akakisikia kwamba hapa nimeshika nyama, hapa nimeshika chuma, hapa nimeshika mbao, hata kama hazioni, lakini kule kugusa tu akawa yuahisi nilichokishika ni kitu kadhaa, nilichokishika ni kitu kadhaa. Ni wachache ambao hutambua kwamba hii ni neema ya Mungu. Huona nimeshika tu mimi nimemaliza. Siku ambayo akishika haelewi ameshika, mkono umepoteza hisia, ndio hukumbuka kwamba kumbe pale nilipokuwa nikishika mimi na hisi nilichokishika ni kitu fulani, ile ilikuwa ni neema kubwa Mwenyezi Mungu amenineemesha nayo mimi. Kuna neema Mwenyezi Mungu ameziita za dhahir na kuna neema ambazo Mwenyezi Mungu ameziita za batin. Na kila siku unayoamka ukaiona siku mpya, kuanzia ulipofungua macho kuiona ile siku mpaka utakapoyafunga kulala, wewe watembea katika neema za Mungu tupu wewe. Kila siku neema alizokupa jana si neema alizokupa leo na atakazokupa kesho insha Allah. Kila siku mpya unayoiona usiichukulie ni kama jana. Jana Mwenyezi Mungu alikupa neema zingine na leo Mwenyezi Mungu atakupa neema zingine. Kwa hiyo katika kila siku wewe watembea katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akiamua kuichukua moja tu, wewe ushakosa raha. Aamue kukuondoshea neema moja tu, neema ndogo ya jito moja tu, wala sio halioni, lianze kukuuma jicho moja, lingine laona, lianze kukuuma, lifure, Mwenyezi Mungu asijalie, pengine latoa usaha, latoa damu, mamilioni ya pesa wewe utayatoa, wataka kuiregesha ile neema uliokuwa nayo. Utasafiri sijui Moshi, India, wapi, watafuta hilo jicho lirudi kama zamani. Hapo ndo utajua kumbe mimi nilipokuwa naona vizuri, ile ilikuwa ni neema kubwa Mwenyezi Mungu amenijalia nayo mimi. Leo naikosa, ndio natambua ule ukubwa wa ile neema. Kila siku wewe watembea katika neema za Mwenyezi Mungu. Na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mukiamua kuzihisabu neema za Mwenyezi Mungu, la tuhsuha, hamuwezi kuzidhibiti. Yani mtu akae aseme kuwekwe warsha kabisa, tuhisabuni neema za Mungu, kuanzia neema kwenye mwili wako mpaka neema kwenye hewa unayovuta, mpaka neema kwenye jua hili linalochomoza likakupa afya, mpaka kwenye maji unaokunwa, kwenye chakula, kwenye kupata haja. Wewe huwezi kumaliza kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja ikikuondoka tu wewe umekufa, wala hupati haja. Kuna kuishi tena hapo? Ni lazima Ujue kwamba Mwenyezi Mungu amekuneemesha na neema nyingi sana. Na ndio katika Qur'an Mwenyezi Mungu ziko baadhi ya sehemu anataja zile neema alizotupa. Mwenyezi Mungu atuambia sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa, litakase jina la Mola wako aliyetukuka zaidi. Alladhi, Mola ambaye khalaqa, ameumba, fasawa, na akafanya sawa sawa. Amekuumba wewe mpaka ukijiangalia wajiona alhamdulillah, naumbwa sawa mimi. Huko kuumbwa sawa wewe neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba katika umbile zuri, mpaka ukiketi kwenye kioo ukijiangalia wajiambia mimi ni mzuri. Hayo maumbile ya Mwenyezi Mungu aliyokuumba nayo ni neema hiyo, shukuru. Nenda sehemu nyingine, Mwenyezi Mungu atuambia alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu an-najdain. Mwenyezi Mungu asema alam naj'al lahu ainain, sisi mwanadamu hatukumjalia macho mawili. Wewe tumekupa macho bwana, waona, hushukuru. Hayo macho tukiyachukua, wewe waonaje wewe hapo maisha yako atakapokuwa? Sisi si ndio tulokupa hayo macho, waona hichi waona kile, washindwa kutushukuru. Walisana, sisi si ndio tulokupa ulimi, waweza kuzungumza ama waona wa ulimi moto wapi? Washafaten, sisi ndo tulokupa midomo miwili. Ni Mwenyezi Mungu ataja zile neema ambazo ametuneemesha nazo. Na ni sehemu ngapi Mwenyezi Mungu ataja neema zake katika Qur'ani alizotuneemesha nazo? Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ametupatia neema nyingi sana. Na katika jumla ya neema ambazo Mwenyezi Mungu ametupa ni neema hii ya Uislamu. Na baada ya kuwa Waislamu akatupa neema ya tunapopatwa na matatizo tukamuomba yeye. Hii kuwa Muislamu, waqalu alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Hii ni neema ya Uislamu, shukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuongoza katika dini hii, na wala hatukuwa sisi wa kuongoka lau si Mwenyezi Mungu kutufanya nini sisi? Kutuongoza. Mwenyezi Mungu ametuongoza, walillahi alhamdu, tukaongoka. Kwani ni wangapi ambao hawajajaaliwa kuongoka mpaka sasa hawajaongoka? Wewe Mwenyezi Mungu amekupa neema hiyo ya Uislamu, neema kubwa sana hiyo. Na baada ya Mwenyezi Mungu kutujalia Waislamu, akatujalia tunapopatwa na mambo twamkumbuka yeye, yakiwa mazuri twamuomba twamshukuru, yakiwa mabaya twamuomba tuepushe nayo. Hiyo ni neema nyingine ndani ya Uislamu, kwa sababu kuna watu wameongozwa katika Uislamu, lakini akipatwa na matatizo hamkimbilii Mwenyezi Mungu kumwomba, anakimbilia sehemu ambazo ni za viumbe dhaifu ambao hawawezi kujifanyia lolote wao wenyewe, yeye wafuata hao atakawampe. Kwa hiyo kule kuwa Muislamu ni neema kubwa sana, na kule kwamba ukiwa na jambo wamuomba Mwenyezi Mungu ni neema nyingine hiyo. Shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu dua, hiyo ni neema. Na hizi dua ni moja kati ya mawili, imma rabbana atina ama waqina, Mola tupe au tukinge. Kwa hiyo imma twamuomba atupe au twamuomba atukinge na jambo, lakini twamuomba nani huyo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtume wetu Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ni katika waja ambao kila wakati amuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila wakati, kila wakati amtaja Mwenyezi Mungu. Na katika kumuomba kwake Mungu, mtumi alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu ampe na akimuomba Mwenyezi Mungu amkinge. Na ndiyo hutuba yetu ya leo tukaipa jina, tukaiita miongoni mwa mambo ambayo mtumi alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu amkinge nayo, mtume akimuomba Mwenyezi Mungu amlinde nayo, kwa kuwa dua ni neema na kuomba mtu ima apewe ama ajikinge. Tukaona tuangalie baadhi ya mambo ambayo mtume ilikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu amkinge nayo. Mtume alikuwa na dua fupi lakini iliyokusanya kila kitu. Mtume alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu dua akisema, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa fujaati niqmatik wa jamii sakhatik. Mtume alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu mambo manne, lakini mambo manne hayo ukimwomba Mwenyezi Mungu akukinge nayo na akakukinga nayo, hakuna lingine lilobakia la wewe kukingwa nalo. Wewe ushakingwa na kila kitu. Kwanza mtume akisema, ewe Mola, na kuomba unikinge, unilinde. Jambo la kwanza, min zawali ni'matik, kuondokewa na neema zako. Hizo neema tulizozitaja mwanzo. Ya Rabbi, na kuomba unilinde neema ulizonipa zisiniondokee. Kichukue hichi kipande cha kwanza, kisha ukitie katika maisha yako cha kuondokewa na neema. Anza kujiuliza, siku ambayo nitaondokewa na mikono miwili, mimi nitakuwaje? Siku ambayo mimi nitaondokewa na akili, niwe mwenda wazimu, mimi nitakuwaje? Siku ambayo nitayakosa macho haya, nikose labda na kusikia, mimi nitakuwa katika hali gani? Kikubwa zaidi, siku ambayo nitaikosa imani ya Uislamu, Mwenyezi Mungu asijalie labda mtu akatoka katika Uislamu akaingia katika upande mwingine ule wowote, mimi nitakuwa katika hali gani wakati Mwenyezi Mungu yuanikosesha neema kama hizi? Ushawahi kuketi wewe ukajiuliza siku ukikosa mkono? Ushawahi kuketi ukajiuliza siku ukikosa macho, siku ukikosa miguu? Mtume sallallahu alayhi wasallam amuomba Mwenyezi Mungu dua ya kwanza amlinde na kuondokewa na neema. Nenda kule hospitali uanze kumtembelea mgonjwa kitanda baada ya kitanda, kitanda baada ya kitanda. Waangalie wale waliovunjika miguu, mikono, nini, wenye kutembea na magongo. Sasa muulize, hali hii na ile uliokuwa mwanzo, ipi mzuri? Bila shaka atakwambia ile ya mwanzo ndio mzuri. Wajisikiaje ukiwa katika hali hii? Wajisikiaje? Wajisikia raha kweli ukiwa hivi? Aweza akakwambia maneno yakakutoa machozi wewe. Nena kamfuate mtu ambaye ni kipofu, haoni, na pengine zamani alikuwa akiona, kwa sababu hini na ile akapoteza ile nuru ya macho, ikawa haoni tena. Muulize, wajisikiaje wewe baada ya kuyapoteza macho yako? Aweza akakuelezea maneno wewe ukatokwa na machozi. Kila akikumbuka ile neema alokuwa nayo leo hana, yuwatamani neema ile imrudie tena. Wewe neema hiyo bado unayo wewe. Mtume amwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kuondokewa na neema zako na kuomba unikinge na jambo hilo. Leo hii nyumbani una watoto 10, 15, uwe wawazika mmoja mmoja wewe, na watoto neema.
Ni'amul ilahi ala al-anami kathiratun wa ajalluhunna najabatul auladi, neema za Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni nyingi, na miongoni mwazo ni mtu kupata watoto wazuri wazuri. Wewe waonaje Mwenyezi Mungu akupe kisha mmoja mmoja wamtia kaburini? Na aghlabu kila anayezaa yuwataraji mtoto aje amzike yeye, sio yeye arudi amzike yule nani, mtoto wake. Wewe utajiona vipi wewe utakapokuwa katika hali ya wazika wanao mmoja baada ya mwingine? Hapo ndo utajua kwamba Mtume alipokuwa akitufundisha tumuombe Mwenyezi Mungu atukinge na kuondokewa na neema zake, ilikuwa ni jambo kubwa sana. Ulikuwa tajiri, Mwenyezi Mungu amekupa neema zake, umekuwa una mali, ghafla umerudi umekuwa watembea mitaani na kuomba. Muombe Mwenyezi Mungu daima, uwe ukisema Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik, e Mola, na kuomba unilinde na kuondokewa na neema zako. Daima usiache kumwomba Mwenyezi Mungu dua hiyo. Sayyiduna Abu Darda radhiyallahu anhu, mmoja katika masahaba wa Mtume huyu, wakati ilipofitahiwa Qubrus, moja katika ya miji ilipokwenda ikatiwa Uislamu na watu washapata ushindi, alionekana yeye amekwenda sehemu kando, ameangua kilio yualie. Mmoja katika watu akamfuata akamuuliza, atabki fi yaumin kahadha, basi siku ya kulia kama hii leo? Leo watu tumpata ushindi, leo watu tuna raha, tumeweza kutia Uislamu hapa, wewe siku kama ya leo ndio waketi kando wafanya nini? Walia. Sayyiduna Abu Darda akawajibu wale wanaomuuliza akisema kwambia, innama kanat hiya ummatun qaima, hawa tuliokuja hapa tukatia Uislamu tukawashinda hawa watu, jana walikuwa ni watu na serikali zao, jana walikuwa ni watu na mamlaka zao. Mfalme mwenyewe ana sauti, mfalme mwenyewe ana uongozi. Kuna watu hapa walikuwa mawaziri, kuna watu hapa walikuwa ni maaskari, watu wenyewe wana vyeo, lakini baina ya kulala na kuamka wamekuwa ni mateka. Mfalme si mfalme tena, raia kama raia kawaida. Wale waliokuwa na vyeo hawana vyeo tena. Imekuwa sasa mambo yamewageukia kichwa chini maguu juu, ndani ya usiku na mchana. Akasema na hayo yote ni sisi tuweze kujua kwamba Mwenyezi Mungu akikupa neema muombe ibakie, kwa sababu baina ya kulala na kuamka neema Mwenyezi Mungu hiyo inaweza ikaenda. Ma baina ghamdati ainin wa intibahatiha yubaddilu Allahu min halin ila hali, baina ya kufumba jicho hili na kulifumbua, Mwenyezi Mungu aweza kukubadilisha ama akambadilisha mwingine kutoka hali hini akampeleka hali nyingine, kati ya kufumba na kufumbua tu. Wama dhalika ala Allahi biaziz. Unapotoka ndugu yangu Muislamu, umekwenda, Mwenyezi Mungu amekujalia neema ya nyumba, kifungua mlango, ingia nyumbani, mke, watoto, raha mustarehe. Shukuru Mwenyezi Mungu, mwambie e Mola, na kuomba unilinde neema ulizonipa usiziondoshe. Umejaliwa una kipando kizuri, una gari, una wafungua mlango, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hizo neema. Siku ulale uamke usubuhi huna, utashikwa na kichawi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama katika mambo aliyokuwa akimwomba Mwenyezi Mungu amlinde nayo, la kwanza alikuwa akiomba Mwenyezi Mungu amlinde kutomuondoshea neema zake alizompa. Jambo la pili, Mtume akisema watahawuli afiatik, na nakuomba unilinde kubadilikiwa na afya yako. Kwanza pale Mtume amesema min zawal, kuondokewa. Kuondokewa ni kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa nkupa, leo wewe huna, ameshachukua alichokupa. Hii hapa Mtume akatumia watahawul, yani Mwenyezi Mungu alikuwa amekupa akaondosha, akakuwekea chingine badala ya kile alichokupa.
Pale mwanzo amekuondoshea kabisa, ulikuwa na watoto huna, ulikuwa na nyumba huna, ulikuwa na magari huna. Hiya sasa Mwenyezi Mungu hakukuondoshea kabisa, lakini amefanya tahawul, amekubadilishia. Ulikuwa ni mzima, nkupa maradhi. Ile afya ameiondoa, badala yake amekuwekea nini? Maradhi. Mgonjwa wewe kitandani, kila kitu wafanyiwa pale, hauwezi kufanya chochote, hata kushika kalamu huwezi. Ulikuwa ni mtu ambaye uko katika raha, Mwenyezi Mungu akutie katika balaa. Hii ndiyo maana ya tahawul. Mwenyezi Mungu ulikuwa na afya aiondoshe, akupe mitihani ya kimwili, wamaliza pesa, wewe hueleweki una kitu gani. Mtume akimwomba Mwenyezi Mungu, e Mola, na kuomba unilinde na kubadilikiwa na afya yako ulionipa. Na siku zote mwenye kufanya maendeleo kikubwa anachokitegemea ni nini? Afya. Hii afya uliopata hii ambao hukuinunua kwa pesa. Hivi saa hii mtu akikwambia tukimbie kwenda pale utakimbia, tutembee mpaka mahali fulani utatembea. Afya yako imara kabisa. Hiyo afya ndio rasilimali. Afya ndio iliyokufanya waweza kufika msikitini. Afya ndio iliyokufanya waweza kusimama kwenye sala. Afya ndio inaweza kufanya imekufanya wewe nyumbani una familia. Afya ndio iliyokufanya wewe waweza kutekeleza majukumu yako, waenda kazini, wafanya hivi na vile. Ni afya hiyo. Hauwezi kufanya kitu kama huna afya. Kwanza utakuwa wakimbilia kuitafuta, utatoa mapesa wewe upate afya. Utakwenda hospitali hii ni hospitali ile, kwanza uregeshe afya yako. Mtume atufundisha tumwombe Mwenyezi Mungu atulinde na kubadilikiwa na afya. Afya ni kitu muhimu sana katika mwanadamu. Wewe ni nani ikiwa huna afya? Wewe una lipi utakalolifanya ikiwa afya huna? Mtume atufundisha dua hizi kwa sababu zimekusanya kila kitu. Ile ya kwanza Mwenyezi Mungu akikujibu ikawa neema zake hajakubadilishia, hajakuondoshea, neema zote unazo wewe, umepata raha wewe. Na akakujibu na hii ya pili, afya hajakuondoshea, wewe una raha ya pili wewe. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiomba dua ya tatu akimwambia Mwenyezi Mungu, wafujaatin niqama, na kuomba ya Rabbi unikinge na adhabu ya ghafla, balaa za ghafla, mateso ya ghafla, matatizo ya ghafla. Mtume akimwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa fujaati niqmatik. Kuna baadhi ya adhabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humletea mja wake ghafla. Hizi ndizo ambazo Mtume alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu amlinde nazo. Na hii haimaanishi kwamba zile ambazo zinakuja polepole Mtume akiomba azije hizo, la. Adhabu ni adhabu, mateso ni mateso, lakini ya ghafla yana maumivu zaidi. Waonaje wewe una mtu wako kitandani ameugua miaka 4, kesho yake akafa, na ulikuwa na mwingine mzima amekuaga akakwambia naenda mahali fulani, ukapigiwa simu alipokuwa njiani alianguka akafa. Ipi ambayo itakushtua zaidi na itakugonga moyo zaidi? Bila shaka ni huu muloagana kwamba bana mimi naenda zangu mjini, ghafla apigiwa simu, bana fulani ametuacha sasa hivi nilikuwa naye. Ile ndiyo fujaati nikma. Yule ambaye alikuwa kitandani, si kwamba utasikia raha, lakini ulikuwa na kama kujiandaa kisaikolojia kwamba aweza akainuka na aweza akaenda asiinuke tena. Huyu ambaye hukutarajia, hiyo ndo ambayo Mtume alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu amlinde nayo. Waonaje wewe ghafla Mwenyezi Mungu akuletee jambo baya la matatizo, ghafla bila kujipanga, ghafla bila kutarajia? Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatusomea Katika Qur'ani baadhi ya aya zinazoonyesha kwamba fujaati niqma ni kitu kizito sana. Nenda katika surati Al-Qalam usome wale watoto wa ile shamba, Mwenyezi Mungu alipotuambia fa asbahat kaswarim fatanadau musbihin anighdu ala harthikum in kuntum swarimin. Hawa ni vijana fulani waliokuwa zamani ambao walikwenda tofauti na baba yao. Baba alikuwa na shamba kubwa, kila kilima yakifika mavuno, kwanza kuna kiwango hukitenga, hichi nitawapa maskini. Maskini wanajua kwamba sisi kwenye shamba fulani tuna fungu watu wapewa pale. Ukifika wakati wa mavuno, umaskini wote wanajua pale patavunwa kesho, wanakuja wanapatiwa mafungu yao, wanasaidika. Na kuna baadhi ya neema zabakia kwa sababu ya wewe kutoa, kwa sababu ya wewe kupeana. Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha katika hadithi kwamba unapotoa kuna malaika hukuombea dua. Kuna malaika wanasema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, E Mola, kila anayetoa mpatie badali yake. Yani kila alichotoa ende akakute kuna chingine kingi kuliko kile. Yule anayezuia, wale malaika wanasema Allahumma a'ti mumsikan talafa, E Mola, kila anayezuia mharibie kichwa alichonacho kisimfae yeye na pia kisimpeleke popote. Akitahamaki alikuwa yuaona anazuia, hakikumsaidia chochote. Kwa hiyo ukitoa, kuna malaika wa kuombea Mungu upate chingine bora kuliko kile ulichokitoa. Yule baba, ile shamba kila mwaka yanawiri, ile shamba kila mwaka aleta mavuno, kwa sababu kuna maskini wasaidiwa pale, yuatoa. Malaika amwombea Mungu, e Mola, mwenye kutoa mzidishie. Mambo kila mwaka yanakuwa mazuri. Baba alipokufa, ule mwaka wa kwanza tu, watoto wakaambiana, jamaa, hivi kweli tutawapa maskini sisi? Sisi wenyewe kwanza tujiangalie tulivyo wengi, halafu tuanze tena kumpa maskini huyu maskini huyu, sisi tutapata nini? Wakati baba ilikuwa mkipata, lakini leo Mungu hamtopata. Hawa wakapanga hawa usiku, turaukeni alfajiri tukamalize shughuli zote. Watu wakija pale saa tatu tatu mbili mbili wakute kushavunwa, alafu wakituuliza tuambie hata si wenyewe hatujui. Kumbe tayari lengo letu alla yadkhulannaha alyawma alaikum miskin, hatutaki maskini hata mmoja pale apate. Haya mambo anayapanga na Mwenyezi Mungu yuwapanga. Ujue hawa ni watoto ambao shamba ishastawi, shamba iko sawa ya ng'ara, ndio maana wanapanga kesho asiingie mtu usiku wake, ili alfajiri waamke. Mwenyezi Mungu asema fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun fa asbahat kasarim. Katika hiyo shamba Mwenyezi Mungu akatia kitu kikalizunguka lile shamba, wenye kusema moto, wenye kusema ni hichi, lakini shamba likifika usubuhi liko kama lililovunwa. Yani wewe umetoka ukaliangalia usiku saa mbili mbili liko sawa, naenda kulala, nishaandaa silaha zangu, kesho naja kuvuna. Ukiamka siku ya pili ukifika limevunwa. Yani ghafla bin vu, moyo wako utausikia namna gani wakati ule? Mwenyezi Mungu wakati ya kitu kikavuna shamba lote, wakifika pale hakuna chochote, wakaanza kuambiana inna la dhallun, jamaa tumpotea barabara, silo shamba hili, tulikuwa shamba la watu. Mdogo wao ambaye ndo alikuwa na busara, qala ausatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun, jamaa mimi nilikuwa nikiwakanya mkipanga, si msimpe maskini, msisaidie, mimi nilikuwa nikiwaambia jamaa tumkumbukeni Mungu, makosa haya makosa. Basi haya Mwenyezi Mungu ametulipa, tujue kwamba tunachokifanya ni cha makosa. Ghafla bila kutarajia halikuwasaidia maskini, na wao pia halikuwafanya nini? Halikuwasaidia. Fujaatin nikma ni kitu kinachoshtua.
Na ndio maana kifo kikitokea ghafla huwa chaliza zaidi kuliko kisipotokea ghafla. Imamu wetu tuliyekuwa naye hapa, imamu wetu wa kwanza, ndugu yangu mkubwa Ustadh Said Ali Uthman, Mwenyezi Mungu amrehemu, katika Ijumaa ya mwisho ambao alipanda mimbari hii akatoa khutba hapa mwaka wa 2015, na akawa yuwazungumzia namna gani watu hawaisomi Qur'ani, wameikimbia. Alasiri yake walioswali hapa wote wapata habari kwamba imamu wenu tayari ameshatangulia mbele za haki. We jambo hilo litakutia uchungu namna gani? Jambo hilo utalisikia uzito namna gani? Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa atufundisha kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu atukinge na fujaatin niqama, atukinge na mateso ya ghafla. Katika Suratul Kahf Mwenyezi Mungu azungumzia yule bwana alokuwa akijisifu mbele ya mwenzake, angalia shamba langu hili, wadhrib lahum mathala ar-rajulain ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nab wa hafafnahuma binahl wa ja'alna bainahuma zar'a kilta aljannatayn atat ukulaha. Alikuwa na mashamba mawili tena yanatoa makulima, Mwenyezi Mungu ameyasifu, hili lina mitende, hili lina nini, katikati sijui kuna mto, yote yanazaa. Akawa ameona kwamba mimi nishafika, akawa amwambia mwenzake, faqala li sahibihi, amwambia mwenzake wa huwa yuhawiru, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, mimi kwa mali unifiki wewe bwana, na hata ukija kwenye wafuasi mimi ndo mwenye wafuasi wingi, followers kukuliko wewe, kwa angalia mali nilizo nazo. Yule ikamwambia usimsahau Mungu, umepewa na Mungu hizi. Mimi bana, wama adhunnu sa'ata qa'ima, mali zote hizi hakuna hata kiyama, hakuna hata kiyama. Na kama kiko, wala irruditu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba, hata kama kiko basi kikiweko nitakwenda kupata mazuri kuliko haya, kwa sababu wenye mazuri watakiwa huko pia waende wakape nini mazuri. Ukiwa duniani, ukiwa tajiri duniani, na huko pia uwe tajiri zaidi. Qur'ani yasema alipoamka siku ya pili yake hakuna kitu. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha wa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada. Akiamka usubuhi hakuna kitu. Mimi ndo ule jana nilokuwa nikijisifu na mali, mimi ndo ule jana nilokuwa nikisema nina wafuasi, mimi ndo ule jana nilokuwa nikimwambia mwenzangu unifiki, angalia leo mimi niko wapi? Hana kitu chochote. Fa asbaha. Nini maana fa asbaha? Kama ile fa asbahat kasarim, yani umelala ikifika asubuhi kipambaukiwa hakuna kitu. Mtume sallallahu alayhi wasallam atufundisha haya, kisha akamaliza na jambo la mwisho. Tukimaliza akasema wa jamii sakhatik, na kuomba unikinge na hasira zako zote. Na hapa ndio pakubwa kabisa. Mambo manne haya Mtume aliyokuwa akimwomba Mwenyezi Mungu amlinde nayo, na wewe na mimi twatakiwa tumwombe Mungu amlinde nayo, atulinde nayo. Mwenyezi Mungu atulinde tusiondokewe na neema shekhe alizotupa. Hizi neema kwamba twatembea wenyewe twaja misikitini, hizi neema kwamba twala twasikia ladha ya chakula, hizi neema kwamba twana maji twasikia ladha ya maji, hizi neema Mwenyezi Mungu asitunyime. Tumwombe Mwenyezi Mungu azibakishe na atuongezee. Mtume atufundisha tumwombe Mwenyezi Mungu atulinde tusibadilishiwe afia tukaletewa badala ya afia. Leo una afya, kesho uletewe opposite yake, maradhi, mitihani, mabalaa, magonjwa. Tumwombe Mwenyezi Mungu atukinge nao mambo hayo, na Mwenyezi Mungu atukinge na adhabu, mateso, balaa za ghafla. Mwenyezi Mungu atukinge nazo na atukinge na hasira zake zote. Dua hii ya Bwana Mtume ni katika jawamiul kalim, ni katika yale maneno mafupi yaliyokusanya maana nyingi, ambayo lau zaikiwa mihadhara, zaikiwa madarasa, basi ni masaa kwa masaa yataenda, haya maneno bado hayajamalizika kuelezwa, lakini tumependa tuweze kukumbushana katika huu muda mfupi wa Ijumaa, kwa sababu kuna watu Mwenyezi Mungu ametupa lakini hatuoni tulichopewa. Kuna watu Mwenyezi Mungu ametupa neema, hatuzioni neema hizo. Mwenyezi Mungu ametupa afya, hatuzioni.
Mwenyezi Mungu yuwatusaidia kwa namna hii na ile, lakini sisi hatuoni chochote katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametupa. Basi tumuombeni Mwenyezi Mungu atukinge na haya mambo. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atulinde na haya mambo. Mwenyezi Mungu atuepushe nayo daima, tubakie kwenye neema, daima tubakie kwenye afya, daima tusipatwe na adhabu za ghafla, na daima tusipate hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya tuliyozungumza, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.